Niambie.
Bwana mkoti mbona umetrendi sana mwanangu?
Sometimes ukiamua kuwa tofauti ya hiyo, sio kila mtu anaweza kufanya kitu ka trend.
Kwa trend. Na lile koti ulichukua kwa babu au kwa nani lile koti?
Yeah. No, ni mpya kabisa, nimefanya kwa stylish anaitwa Noel. Yeah.
Ya. Na hiyo utofauti, wazo la kuwa vile ilikujaje?
Kuna rais mmoja mwanaharakati, rais wa Korea yule, huwa anaangalia vitu vyake anavyovaa na nini, ndio nilipata inspiration pale ya. Sasa mimi ni mafioso na naona na itikadi zile za kimafia, that's why nikafanya hivyo. Ni albamu nzuri na sio swala rahisi kufanya albamu, kwa hiyo amefanya kitu kikubwa na kizuri, mimi nimependa. Nimesikiliza album, mawe mengi ni mazuri, nyimbo nyingi nzuri. Ni album fulani ambayo unatakiwa usikilize. Kama mtu hajasikiliza albamu mpya ya Country Boy, kuna namna ya kupata kwenye platform mbalimbali mitandaoni, lakini pia yeye mwenyewe ana namna yake ya kuuza, so check na Country. Ni albamu nzuri, hutajutia.
Ukiweza kufanya rating ya album za hip hop hapa nchini ambazo zimewahi kutoka, najua unafuatilia vizuri. Unairate katika album labda ni ngapi kwa ubora?
Sasa hiyo ni changamoto kwa sababu kwa kipindi kipi, kwa interval ipi, album zimetoka nyingi. Kuna kipindi album
Kwa album ambazo unazifahamu wewe.
anafahamu album nyingi sana, kwa hiyo mpaka nitulie nipige mahesabu hayo. Yeah, lakini ni moja kati ya album bora na nzuri.
Billnass mwaka 2019 umefunga vizuri sana, hit 2 3 kama sijakosea, funga geti, umeachia mwisho Mafioso, zimefanya vizuri. Watu wategemee nini Billnass wa 2020?
Katika 2019 ilikuwa ni katika kujenga. Kama tulikuwa tunajenga daraja basi tulikuwa tumepeleka hatua fulani 2020 kwenye kuliimarisha na kuanza sasa matumizi rasmi. Kwa hiyo watu tarajie vitu vikubwa zaidi walivyoviona hapo awali, vikubwa zaidi.
Tutegemee album au international collab zaidi kutoka Billnass, maana hatujamuona akifanya hivyo.
Vyote hivyo, international collab, collab kubwa za nyumbani, album ambayo imeshiba, imekidhi haja za mashabiki, vitu vingi sana. Ni mapema kuzungumza, lakini vitu vingi sana vina 2020 tumeanza. Tutaanza kuona hii Januari, tutaanza kuonesha ni vitu gani tulikuwa tunafanya.
Okay, comment yako kwenye picha ya Nandy, bwana Mwenyezi Mungu tunaomba tuvushe mpaka mwezi Juni. Uliwasilisha nini pale na uliwaza nini na mwezi Juni kuna nini labda?
Ambapo comment ni nyepesi na imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, inaeleweka, inasomeka. Sidhani kama ana cha kudadavua zaidi.
Kuna harusi ama nini? Kwa sababu hizo tarehe miezi
Tusubiri ikifika Juni.
hiyo ni
Tusubiri ikifika Juni.
Okay.
Okay, tumeona last post ambayo ulikuwa umeipost Instagram masaa kadhaa yalikuwa yamepita, ulikuwa umesema video vixen wa video yako ni msemaji wa Simba.
Yeah.
Tunataka kujua kwamba ni masiala au utani waga mnafanya na Haji Manara.
Ukienda YouTube ukiandika Billnass wimbo unaitwa Mafioso utaona mle Vixen nani. Kwa hiyo sio jambo ambalo ni jambo ambalo ukipata time yako kupitia YouTube na wimbo mpya unaitwa Mafioso utajionea.
hivi. Kauli ya Steve Nyerere kusema urafiki wako na yeye umeisha baada ya kumuona mshikaji kwenye video hii uliipokeaje?
Mimi mwenyewe nashukuru sana maana huu ni mwaka wa kupunguza, kuna vitu vya kuvipunguza, moja wapo ni kama watu kama wakina Steve, kwa sababu wewe mwenyewe unajua, sitaki kuzungumza sana.
Oh, Mafioso, msanii ni kioo cha jamii. Picha za Nandy kama zile umeziona, unahisi kuna nini pale ambacho labda kinaendelea, au pale unahisi kwa mahadhi ya msanii alipaswa kupiga picha kama zile kupostiwa katika mitandao ya kijamii?
Sasa hapo umeniambia msanii ni kioo cha jamii, kwa hiyo mimi najibu kama nani? Kama shabiki ama?
Kama msanii ambaye umeziona zile picha.
Sasa sio picha zangu, ajibu msanii mwenye picha zake. Yeah.
Okay, kama msanii mwenzako kwenye maadili inakuwaje picha kama zile?
Mimi sipo sana kwenye maadili. Mimi nipo sana kwenye utunzi, uandishi, kuperform hip hop na nini. Masuala ya maadili, kuna mabaraza ya maadili wanaweza kuzungumza zaidi.
Ila ulivyoziona zile picha kama zile kushtuka kidogo, hujapagawa Mnyamwezi.
Yaani kupagawaje sasa?
Kupagawa kuona picha kama zile, Nandy kashikiliwa kiuno pale na Ommy Dimpoz kwenye video.
Hapana, hapana. Mimi nafanya video kila siku na shoot na watu tofauti, vixens tofauti na nini. Ingekuwa labda ni mwalimu na shika chake au nafanya kazi nyingine. Lakini hii ni tasnia ambayo naijua vitu vyote vinafanyika na vijua.
Okay.
Yeah.
Umekuwa unakana sana maswali ya wewe na Nandy, wewe na Nandy. Ila most of the time mnakuwa mnaonekana pamoja usiku, mnavaliana nguo. Ni nini mnatuchezea? Ni bongo movie au ni aje?
Kuonekana pamoja, hata hapa mtu akipita mimi na yeye anatuona pamoja. Kwa hiyo kesho nioji kuhusu mimi na wewe kweli?
Wewe na Nandy.
Sasa kwa nini ujue kuhusu mimi? Ni binadamu, kuwa pamoja na mtu yote hapa, niko pamoja na huyu na wewe. Saa hizi ni mchana, si usiku pia?
Wewe na Nandy mkiwa usiku.
Si ndo kama mimi na wewe sasa hivi tupo usiku?
Akivaa t-shirt yako?
Wewe una uhakika amewahi kuvaa t-shirt yangu?
Ndio.
Kwa uthibitisho gani?
Mafioso.
Mafioso nini yani?
Mafioso, kwani watu wanajua Also unaona ya Nenga ni Mafioso, hata ngoma imejieleza. Amevaa t-shirt yako imeandikwa nyuma Mafioso nambari 7. Siku zilizopita tena mkaonekana usiku.
Hizo ni football jersey zimeandikwa Mafioso na kuna t-shirt ambazo tumetoa. So tulikuwa tunajaribu kuona watu ambao wanaweza kuvaa na nini kwa ajili ni Mafioso ni brand kabisa. Tutaanza kuona kazi zake, nguo, nini, vitu vingi sana. Mapema kuvizungumzia, lakini tulikuwa tunaangalia kuna mpaka jezi za timu tofauti tofauti lakini zimeandikwa Mafioso.
Kitu gani ambacho usingekipenda wasanii waje nacho mwaka huu 2020 ambacho mwaka 2019 kuliona kama tatizo hivi?
Wasanii tusikate tamaa, yani kitu kikubwa naomba sana watu wengi wasikate tamaa, tuendelee kupush muziki wetu uweze kufika mbali. Sisi pekee ndio tunaweza kupeleka sanaa yetu pale inapotakiwa. So tushikamane kwa pamoja, tukiwa na utengano, tukiwa sui na hivi na